Bwana, mambo vipi? Karibu sana Metro Media TZ. Mimi naitwa Mr Newspaper DZ Don. Bwana, ngoja nikupe uchambuzi kidogo wa kimpira na matokeo ya African. Unajua African, tupo sisi kama wawakilishi wa African. Taifa Stars ipo ndani yake pale kwenye michuano ya African, au sio bwana? Ambapo mechi ya kwanza Taifa Stars ilicheza na Nigeria na kupoteza kwa bao 2-1. Nigeria walishinda 2, nasi tukapata goli 1, au sio bwana? Mechi ilikuwa nzuri, mechi ilikuwa tough. Makosa ya Taifa Stars madogo madogo ndio yalowapa opportunity Nigeria kupata magoli mawili, au sio bwana? Baada ya mechi hiyo Taifa Stars inajipanga vizuri kuweza kukutana na mwanaafrika Mashariki mwenzake. Hii ni kama dabi, au sio bwana? Taifa Stars inakutana na Uganda, mechi ambayo inachezeka leo hii tarehe 20, leo tarehe 27, si ndio? Tarehe 27 leo saa 2:30 Taifa Stars anakutana na Uganda. Bonge moja la mechi ambalo Watanzania na Wanaafrika Mashariki wanalisubiria kwa hamu sana. Lakini jana tuliona mechi nyingi zikiwa zimechezwa, lakini mechi dume ilikuwa moja kati ya mechi dume jana ilikuwa ni kati ya Egypt pamoja na South Africa, wazee wa kunjani, au sio? South Africa bwana. Kwanza goli lilopatikana la mechi ilitoka 1-0. Egypt walipata goli 1-0 ambayo ilifungwa na Mo Salah kwa mkwaju wa penalty dakika 45. Yaani ile dakika 45 ya kipindi cha kwanza inapatikana penalty. Alafu dakika 47 kipindi cha kwanza mchezaji wa Egypt anapata kadi nyekundu. Yo, kipindi cha pili South Africa waliwapelekea moto vibaya ovyo Misri. Mpaka mechi inaisha watu wapo hoi, 1-0, wameshikilia bomba vizuri vibaya ovyo. Mechi ilikuwa kali sana, lakini tumeshuhudia mechi ya kati ya Morocco pamoja na Mali ambayo imemalizika 1-1, kila timu ikibahatika kupata mkwaju wa penalty. Walianza Morocco kupata mkwaju wa penalty, baadaye wakaja wakapata Mali wakapata mkwaju wa penalty na mechi kumalizika 1-1, ambapo Mali anasuluhu game yake ya pili baada ya game ya kwanza na Zambia kutoka 1-1. Lakini pia Zambia pia jana naye kasuluhu na Komoro 0-0. Kwa hiyo ni mechi ya hawa watu wawili Mali pamoja na Zambia wamesuluhu game zote mbili, kila mmoja na pointi 2-2. Lakini group linaongozwa na Morocco akiwa na pointi 4 baada ya mechi ya kwanza yeye na Komoro kushinda goli 2-0. Leo tunaenda kushuhudia Taifa Stars ikiwa dimbani kuweza kurusha kete yake dhidi ya Uganda. Wewe unaonaje hapo? Ataitoa? Na kama unavyojua, nafikiri leo Faisal atacheza. Mechi iliyoisha Faisal ya kucheza kwa sababu alikuwa na kadi za njano ambayo ilimsababishia asicheze mechi iliyoisha. Kwa hiyo leo inawezekana pia akacheza. Tunatarajia kuona kikosi kizuri, tunatarajia kuona mabadiliko makubwa kutoka kwa kocha Gamondi. Watu mechi iliyoisha walilaumu sana. Walilaumu sana kwa sababu wadau na wachambuzi wanasema kulikuwa hakuna haja ya kumtoa Simon Msuva, badala yake bora angemtoa Samatta kwa sababu ni mtu ambaye amecheza mechi nzima ile dakika 90 bila kuwa na shot on target hata moja. Lakini Msuva ameonyesha ubora, ni mwepesi, ana uwezo, anajua kujiswitch, anajua kuyatengeneza mashambulizi. Kwa hiyo nafikiri kupitia maoni ya wachambuzi, wadau, Gamondi atakuwa amejifunza jambo. Kwa hiyo kutakuwa na mabadiliko mazuri katika kwenda kutafuta matokeo leo hii. Kwa hiyo shout out to, tunaiombea kila laheri Taifa Stars iweze kufanya vizuri, au sio bwana? Na Mungu ibariki Taifa Stars. Bye bye.
You are watching Metro Media TZ.
Usisahau kusubscribe, comment na kulike.